Danieli 3, tasoma mstari wa 26 mpaka wa 30. Tutabarikiwa kwa pamoja. Naomba tuende kwa pamoja. Danieli 3:26 mpaka 30. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lililopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakusa Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninajua tunaelewa hiyo story ya Shadraka, Meshaki na Abednego, si ndio? Tunaielewa vizuri na tunaelewa ile kazi waliokuwa wanafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewa ya kwamba ni wana ambao walikuwa mateka, na wakati waliletwa katika ufalme wa Nebukadneza wakiwa Hebrews ama wakiwa Wayahudi, walikaa pale na wakataka kuprove ama wakataka kudhihirisha Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii story ya hao watu watatu ambayo iko katika mafunzo mengi na ambayo inatuelekeza kuwa na uaminifu kwa Mungu wetu, inatufunza mambo mengi. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa katika ule utawala wa Nebukadneza, na wao wakiwa ni wa kabila ya Mungu, kabila ya Israeli, wakawa wako pale na wanatumika chini ya mfalme Nebukadneza. Na hapo ndipo waliangaliwa, na katika ule uongozi uliyekuwa chini ya Nebukadneza, ama ile government ilikuwa chini ya Nebukadneza, ikawa inataka kuwanasa na kuwaangusha kuabudu miungu mingine. Na kwa sababu walikuwa wamejua standi yao hapo nyuma, wakati Danieli na wao wakiwa watatu waliweza kusimama na msimamo, wakasema ya kwamba hawatakula chakula cha Nimesikia. Nimesikia mmekataa kuabudu miungu yangu. Na mfalme akawaambia, basi mtakaposikia sauti ya firimbi na vigelegele, mtakapokosa kuinamia hii miungu ambayo ni yangu, basi mjue ya kwamba mtatupwa kwa moto. Na ukisoma maandiko hapo nyuma utapata ya kwamba waliweza kumwambia mfalme, na uishi milele, tunakuheshimu sana, tunaheshimu ufalme wako sana, lakini na ijulikane, sema na ijulikane, na ijulikane, sisi hatutaabudu sanamu.
Haijulikani. Yes. Amen. Yes.
Mfalme, na ijulikane, hatutaabudu miungu yako.
Amen.
Basi tutakuwa tayari kwenda kwa huo moto.
Ndio.
Kama Mungu wetu atatukomboa ni sawa, asipotukomboa ni sawa. Kisoma hapo nyuma, hiyo maandiko imesema hivyo exactly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akasikia hivyo akakasirika sana, akashangaa, hao ni watu wa aina gani ambao wako na imani ya Mungu wao namna hii, nao watanijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndivyo kulifanyika. Katika uongozi wake akatangaza basi, wakati wa kuinamia miungu ukifika, kila mmoja aende chini, na watakapokosa kufanya hivyo, basi niiteni wote, tutawaweka katika tundu la moto, katika tanuru la moto. Na maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba wao hawakustuliwa na hiyo. Wao hawakustuliwa na hiyo. Maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba ilipofika wakati wa kuinamia miungu walikataa. Mfalme akafikishiwa ripoti na akasema, endeni mtengeneze moto na muiweke 7 times hotter. Kama kuna kizungu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Muweke ikuwe moto mara 7. Na majamaa wakiona kama ni mchezo, wakachukuliwa na wakapelekwa mahali kulikuwa moto umetengenezwa. Na mfalme akakaa kando ajiangalilie. Na majamaa wakatupwa katika moto. Walikuwa wamefunganishwa pamoja wakiwa watatu. Wakatupwa ndani ya moto. Na walipotupwa ndani ya moto, maandiko ilikuwa inaniambia wale majamaa ambao waliwakaribisha kuwatupa kwa moto, kwanza wao waliteketea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wao wakaingia ndani ya moto. Hapo ndani ya moto, maandiko inasema ya kwamba kile kilichomeka ni kamba ambazo zilikuwa zimewafunganishwa.
Amen.
Kwanza wakawekwa huru.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto badala ya kuchoma kile kilikuwa ichome, ikachoma kile kilikuwa kimewafunga.
Yes.
Na majamaa wakawa huru kuabudu Mungu katika tunundu la moto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko ilikuwa inaniambia ya kwamba pale ndani mfalme anaangalia tu, anangojea kuona majamaa wakiangushwa chini na moto, kwa sababu alikuwa amevaa nguo.
Ndio. Yes.
Wanangojea waanze nguo kuchomeka. Wanangojea waone majamaa wameanguka chini. Lakini wanashangaa, tumetuma majamaa wakiwa wameshikana, lakini sasa tunawaona wanatembea kwa moto, wanatembea kwa moto, wanaendelea kusherehekea kwa moto.
Yes. Yes.
Na wanapoendelea kusherehekea kwa moto, maandiko ilikuwa inaniambia na mfalme akashangaa.
Yes. Yes. Ndio.
Sema mfalme akashangaa.
Mfalme akashangaa.
Mfalme akashangaa na akashindwa, na mbona tumetupa watu watatu? Huyu wa nne ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu wa nne ametoka wapi?
Amen.
Na huyu mjamaa mfalme alikuwa anajua Mungu ni nani. Ni vile alikuwa amemkataa. Ni kwa nini? Kwa sababu anasema Wa Mungu. Pigia Yesu makofi. Mfalme mwenyewe anajiuliza, na tumetupa watu watatu, ninaona wanne, na huyu wanne anakaa kana kwamba ni huyu mwana wa Mungu.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba alikuwa amepinga yule Mungu wa kuabudiwa akiwa anajua hako na nguvu, lakini anabishana na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo maandiko inasema ya kwamba alipowaona na akaona the fourth person, akaangalia akaona the fourth person, ambayo the fourth person sio mwanadamu, sio mfalme, sio mtu wa kawaida.
Yes.
Huyu sio mtu ambaye anakaa tu kikawaida.
Yes.
Akaangalia akaona, na huyu ni Mungu mwenyewe, basi mimi mfalme ni nani nibishane na Mungu?
Yes. Amen. Yes. Amen.
Akawaita mahali tumesoma, akawaambia Shadraka, Meshaki na Abednego, kujeni. Haleluya. Ninajaribu kuona wale watu ambao walikuwa wamezunguka, kwa sababu si mnajua watu wanapendanga kuona mambo ikitendeka. Ninajaribu kuimagine umati wa maeneo haya Wango ukiwa wote umekusanyika, umezunguka hapa, hapa ndipo kuna moto, wametuzunguka hii kanisa yote, wameingia huku wamejaa, huku madirishani, wanajaribu kuangalia Shadraka, Meshaki na Abednego wakichomeka, lakini mfalme anaangalia na anaogopa the fourth person, anawaambia kujeni basi, na majamaa wanatembea polepole, systematically, wanaenda polepole, wakienda kutokea nje wakiwa wako salama.
Yes.
Maandiko imetuambia hata nguo zenyewe hazikuwa zinanuka moshi.
Yes. Yes. Hey.
Haleluya!
Glory.
Na hapo ndipo mfalme alitangaza, hapo ndipo mfalme alitangaza na akasema ya kwamba na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego,
Amen.
kwa sababu ni Mungu aliye na nguvu, ni Mungu ambaye hakuna mwingine kama yeye, ni Mungu anaye uwezo, na kusipatikane basi mwingine atakayeabudu hiyo sanamu nilikuwa nimetengeneza.
Yes.
Ninajaribu kuimagine alitangaza hiyo sanamu iende ikatekatwe na itupwe na ichomwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu watumishi hao watatu waliweza kuprove their faithfulness to their God.
Amen.
Waliweza kuhakikisha wamepeana ushuhuda wa Mungu wao kwa watu wengi.
Amen.
Mpendwa, mpaka hapo, can you prove yourself faithful?
Yes.
Can you prove yourself faithful?
Yes.
Can you prove to the people that you are saved?
Yes.
Can you prove to the people that you can conquer?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza simama na ujasiri na uambie, kaeni kando, nataka muone Mungu wangu. Uko na huo uwezo wa kuwa na ujasiri wa kuaminika kwa huyo Mungu wako na kusimama na kuambia ikalai kando muione. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu unaamini Mungu wako hawezi akakuaibisha. Ninafurahia ushuhuda wa majamaa walisema ya kwamba hata kama hatatukomboa hatutaki kujua, tutaingia kwa hiyo moto, tukitaka kuchomeka tuchomeke, kwa sababu tunayeabudu tunajua ni Mungu aliye hai.
Yes. Yes. Ndio. Amen. Yes. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego wakaweza kutambulika. Kuna mambo manne pale tunasoma katika hiyo story. Jambo la kwanza ni ya kwamba doing God's will can land you into trouble. Ama kufanya mapenzi ya Mungu inaweza kukuweka kwa shida.
Tunasoma hapo, kufanya makusudio ya Mungu inaweza kukuweka kwa shida.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shadraka, Meshaki na Abednego wakajipata kwa shida, na haikuwa shida kidogo, haikuwa shida rahisi, haikuwa jambo ambayo ni ya kawaida, ilikuwa jambo ambayo ni kufa kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wao wakajua ya kwamba tunaabudu Mungu ambaye hata tukijipata katika shida hako na uwezo wa kutunasua pale. Tunaabudu Mungu ambaye hako na uwezo hata tukijipata katika giza atatuwekea nuru na tutaweza kupita katika hiyo giza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu ndiye mwanga. Mungu ndiye mwanga. He is the light of the world. Na tukikaa tukiwa the light, na the light akikaa ndani yetu, chochote ambacho tutamuitisha, maandiko inaniambia kwamba atatupea.
Yes.
Kwa hivyo wao walikuwa na ujasiri wa kujua ya kwamba hata kama wewe Mungu hautatusikia, tutaingia pale. Ukiaibika, shauri yako. Wewe Mungu ukiaibika, shauri yako. Watu watatu wakisema haumo, hauishi, na wakaachia Mungu afanye ile kazi. Wewe umejipata katika shida, umejipata umelandi mikononi mwa adui, umejipata umelandi katika vita, na ukatangaza ya kwamba mimi sitajipigania, mimi sitajiulizia, mimi sitaki kujua, lakini ninajua ninayetumikia kwa uaminifu atanisaidia.
Amen.
Na asiponisaidia nitakaa hivyo. Sijui kama ushaifanya uamuzi kama huo ambao majamaa walifanya, wakasema wewe Mungu usipotusaidia ni sawa, si wewe ndio tunaabudu na tunajua unafanyanga, si tuliona ukifanya, usipofanya ni sawa, kwa sababu usipofanya jina lako halitatukuzwa. Lakini naye Mungu ni nani? Hawezi akakosa kufanyia watu wake, hawezi akaacha watu wake. Anasema ya kwamba kama alikuwa na wao katika moto uliowaka wa kibiriti, haleluya, atakuwa pamoja na wewe hata wewe hujafikia hicho kiwango.
Amen. Yes.
Katika ile hali kidogo huko, katika ile mapito kidogo unapitia, ninataka kukuambia Mungu ako pamoja na wewe. Prove yourself faithful to your God.
Amen.
Wacha watu wakaseme na liwe liwalo, lazima tuangalie huyu Mungu anaabudiwa ni Mungu wa aina gani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Shadraka, Meshaki na Abednego hawakubishana. Ninajaribu kuona wakifungwa, wakipeana tu miguu yao na mikono yao. Sawa, tufunge tu, tunajua tuko peke yetu, tunajua tuko na Mungu aliye na nguvu. Walipoingia pale wakaona Mungu. Na kitu ya pili tunasoma pale ni ya kwamba God will be with you in your trouble. Ya kwanza tumesema ya kwamba kutumikia Mungu ama kufanya the will of God utajipata kwa shida. Na jambo la pili tunasoma pale ni ya kwamba ukijipata kwa shida, huyo Mungu unayetumikia atakutetea, atakupigania, atakuwa pamoja na wewe, ataenenda pamoja na wewe, atakushika mkono.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Alishika Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaonekana wakitembea katika moto kana kwamba sio moto tena, na Mungu akawatoa pale, wakabakia na ushuhuda, na watu wakahakikisha hakika Mungu wa kuabudu ndio huyo, kwa
Yes. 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 Yes.
Nilikuwa nimechomeka hapa kidogo, palikuwa na uchungu, kasufuria peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini majamaa wameingia kwa moto ambayo imewekwa 7 times hot. 7 times. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikuwa wameweka zile kuni ambazo hazipoangi. Kuna kuni naonanga tunauziwa huko ya kuwakisha njiko. Ukiweka kadogo tu inawaka, inauzwanga. Sijui kama ndio walikuwa wametumia. Yenye ikiingia pale moto unawaka bila kukoma. Lakini maandiko inanifurahisha kwa sababu inanipea ujasiri. Sifai kuogopa kidogo. Nitatembelea kwa moto, nitatembelea kwa moto, nitatembelea kwa moto. Wataniona nikitembea, wataniona nikivuka, wataniona nikienda ng'ambo ile ingine. Oh! Hey! Mungu wetu ako na nguvu wapendwa. Ako na nguvu. Kupita hivyo unafikirianga. Kupita hiki kiwango cha moto, hako zaidi ya hiyo. Na kama majamaa wanaingia pale, wanatoka tu kama walikuwa wamejispray marashi, wanatoka na hiyo harufu ya marashi. Vile walikuwa wamevua nguo zao zinanukia vizuri, wanatoka hivyo, moto haikuanguza. Nataka kuwaambia wapendwa, shida hata kama inakuja mingi aje, haitakuangusha, haitakuweka chini, itakuja kukuinua, itakuja kukupandisha mpaka watu waseme ninahitaji Mungu wa fulani. Haleluya. Lakini shida zetu ni wakati shida inakuja maishani mwetu, tunainua mikono, nasema we, kama wokovu ndio hii, wacha na ikae. Na Yesu asifiwe. Kama hao wangesema hivyo, Mungu wao angeonekana. Mungu wako ataonekana lini upendwa? Ni wakati mgani watu watasimama na washuhudie Mungu wako? Nilikuwa nasikiza kakribu kengine na nikasikia mhubiri mwingine akisema hivi, watu wale wameokoka huwa tunakuwa mocked ama tunadharauliwa na tunachekelewa na hakuna kitu huwezi ukaambiwa na mtu. Na akawa ananiambia, akawa anapeana example ya unaishi kwa nyumba ya kukomboa na mwenye nyumba amekunjia rent, anakuja na kugogea gogea, anakuitisha rent, unamwambia hauna, anasimama pale anakuuliza, na nashindanga kuona ukiomba, nashindanga kuona ukienda kanisani, nashindanga kusikia unatoa ushuhuda umeokoka. Where is your God? Hallelujah.
Amen.
Mungu wako ako wapi?
Yeah.
Huyo Mungu wako hawezi akakupea, ako wapi? Hao wengine wako kwa hii plot, wote wamelipa, na sisikiangi wakiwa na hiyo masauti ya kuomba ovyo ovyo. Mungu wako ako wapi? Hallelujah.
Amen.
Wakati huo ndio unaenda mbele za Bwana na unamwambia Baba, sikiza, sio mimi umesikia wakinitanja, ni wewe wametanja, wamesema huyo Mungu wako wako wapi? Kwani wewe Mungu uko wapi? Wewe Mungu uko wapi? Wewe Mungu uko wapi? Na hakika utamuona, utamuona anakuja kwako, anakuondolea aibu, anakuondolea aibu. Hey! Na hiyo kitu nikaconnect na mama wa Mbua akiniambia siku ingine, "Pasta, nimechekelewa." Nikaambia, huyo Mungu wangu ako wapi aweza akakulipia school fees? Bwana Yesu asifiwe. Na kesho yake akawapelekea pesa, akawaambia, Mungu wangu amenipea, shika ni pigia Bwana Yesu makofi. Wakamumoko wakiuliza, huyo Mungu wako twiwa uende toka kanisani, hata unashindana kusikia ukiimba ovyo ovyo, unashindana kusema umeokoka, huyo Mungu wako ako wapi? Hawezi akakupea school fees. Saa hiyo ndio unapata ujasiri wa kwenda kwa baba yako umuulize, wewe Mungu, kwani uko wapi? Mungu, kwani ulienda wapi? Unaulizwa ulienda wapi? Unaulizwa, sikiza maadui wanakuuliza uko wapi Mungu? Wanashangaa, kwani Mungu unalalanga? Kwani Mungu haunanga masikio? Wakati wa ukimuita mpendwa, unamuona anakuja kwa wingi, Siwache kumpima, ako na nguvu. Be faithful. Prove yourself faithful. Hiyo ndio siri peke yake. Siri ni kuprove yourself faithful. Ukiprove yourself faithful, enda mbele zake sasa, muulize Mungu, nitachekelewa ukiwa wapi? Nitawekelewa ukiwa wapi? Nitaonewa ukiwa wapi?
Yes.
Haya mapito yote ninapita, ninapita ukiwa wapi? Hii aibu yote ninapata, ninapata ukiwa wapi? Prove yourself faithful. Na utakapomuita atakuja akushangaze.
Amen.
Atakuja kwa wingi akushangaze. Atakushangaza mpendwa. Alishangaza Shadraka, Meshaki na Abednego mpaka mfalme mwenyewe akatangaza, from today, from today, from this hour, from this minute, hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine.
Yes. Yes. Amen.
Mungu ni mmoja, na sio wa Nebukadneza, na sio wa wafalme.
Yes.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ndiko inatuambia kwamba utapitia shida, lakini atakuondoa pale. Na jambo la tatu ni ya kwamba it is your trouble that produce testimony. Kwa Kiswahili ni ya kwamba ni shida zile unapitia ambazo zinatengenezanga ushuhuda. Shida zile unapitia ndizo zinatengeneza ushuhuda. Mwendo winaokusi uko na ushuhuda. A living testimony kama ya hawa majamaa. Haleluya. Kubali upitie. Nasema kubali upitie.
Amen.
Ninasema kubali upitie mpendwa.
Amen.
Kubali mapito.
Yes.
Haiendangi kwa wanyama.
Yeah.
Hautapata ng'ombe ikiwa na stress. Hautapata kuku ikiwa imechanganyikiwa ati iko na stress. Hata ikikosa chakula inapatanga tu imekufa ikiwa imekosa chakula. Lakini hutapata ikitembea na barabara ikipiga nduru sina chakula. Hautapata imeenda Karaba kibarua ipate chakula.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Lakini kupitia ni kwako wewe mwanadamu, na zaidi ni kwa wewe umeokoka.
Yes.
Kubali upitie, utupee ushuhuda.
Amen.
Tunahitaji kuona ushuhuda wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji kuona ushuhuda wako, ushuhuda uliye hai. Haleluya.
Amen.
Ushuhuda uliye hai kama wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Waliweza kupeana ushuhuda na watu wakashuhudia, hakika kunaye Mungu hawa watu wanaabudu. Utaprove kwa watu yule Mungu unaabudu ako hai. Utaprove kwa watu yule Mungu unayeabudu unaweza pitia mapito na uvumilie mpaka ushinde, ukuje kutoa ushuhuda, na hata kabla utoe watu waone. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakutoa ushuhuda, lakini ushuhuda wao ulijileta wazi, ulionekana na kila mmoja, mpaka mfalme mwenyewe akashuhudia.
Amen.
Wapendwa, utakapokubali kupitia, hata watu wenu watashuhudia.
Yes.
Walio karibu na wewe ambao ni maadui zako watakuwa wa kwanza kushuhudia.
Yes. Amen.
Wale ambao wanakuinukianga utapata walisahau, wanashuhudia huyo Mungu wako, wanashuhudia kunaye Mungu ambaye unaabudu.
Yes. Amen.
Haleluya. Lakini sasa ukiogopa mapito, utajua aje Mungu wako ako na nguvu? Utajua aje Mungu anaweza? Si mimi nikubali nipitie, ili watu wakiniangalia waseme wachaneni na kale kamama, hata mkikiona kakitembea hivi kako na ushuhuda, kuna Mungu anayetenda. Haleluya.
Amen.
Siwache nipitie, ili watu wakiniangalia wanasimama kwa kongamano, wanapeana ushuhuda na mimi, wanasema kunaye mtu ako fulani na alipitia hii na akashinda.
Yes.
Unatokea kwa vita katikati na unainua mikono. Ukiinua mikono, shetani aja akishangilia na maadui wako wakikuchekelea. Maadui wanaacha wakikuchekelea. Kanaona ake kai, nilijua tu. Nilijua tu. Haleluya. Nilijua hawezi simama. Nilijua. Wakati nilimgonga, nilimaanisha angesimama. Wanaacha wakikuchekelea. Wakati wanakuchekelea, wewe will be your God. Prove faithful to your God, ili watu washuhudie matendo ya Mungu. Haleluya. Na jambo la mwisho ni ya kwamba the greater your trouble, the greater your blessing, and the greater the levels. Haleluya. Ya kwamba vile unapitia mapito iko juu, ndivyo utapata baraka ziko juu, na ndivyo utaenda viwango vya juu. Haleluya. Kama haujaipita vita ya kuchekelewa, ai, atengenezwa na atangiwe. Hawezi simama, mngojeeni. Haleluya. Utapita vita ya kuitwa mchawi. Utapita vita ya kuitwa devil worshiper. Kama ulishindwa na kupita hiyo. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Ulichekelewa tu kidogo sababu umeokoka na ukapewa masiku ya kuanguka. Na wakati ulisikia hivyo, ukakasirika yako yote na ukasema nitaonana na wao. Na ukawaconfront, ukawaambia mtajua nitaokoka. Si umeanza kujipigania. Kama vita kidogo kama hiyo inakushinda kuingia kwa maombi na kuambia Mungu, wewe ndio uliniokoa na mimi nitasimama, hata wakinichekelea nitasimama, hata kukifanyika nini nitasimama. Ndio nauliza, kuitwa mchawi utavumilia? Kuitwa devil worshiper utavumilia? Kuitwa wewe ni mlevi hata wakati wewe sio mlevi utavumilia? The greater the trouble, the greater the levels. Kubali upitie uende levels and levels and levels. Hallelujah.
Amen.
Ni kama sasa hivi mimi kuitwa devil worshiper. Hiyo si ni shangwe kwangu. Huwezi nifanya nikose kukunywa maji. Hata kupita hapo karibu na wewe na nikusalimie, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa so and so na nimeokoka. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu vita zinakujanga kutuinua levels. Na kama unataka uende levels, mpendwa, usiogope vita. Usijipiganie, achie Mungu akupiganie. Wakati unapitia, enda mbele za Bwana kwa maombi, mulilie, muulize Mungu, ninachekelewa ukiwa wapi? Ninapitia yote ukiwa wapi? Ninaingizwa kwa moto ukiwa wapi? Na utaona Mungu. Haleluya. Mungu wetu ako hai na anatenda neno lake. Hakuna kitu anatendanga ambacho hakiko kwa neno lake. Ili apitishe hawa, alikuwa anataka tukisoma hiyo neno lake tunaona vile ako na nguvu za kututoa kwa shida. Lakini imefika mahali shida zetu zimetuweka chini. Haleluya. Mapito yetu yametuweka chini. Unagongwa, unapata ya kwamba hata kuomba huwezi ukaomba. Upendo si utaisha. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu naye adui huyu ambaye anakuinukia anajua ushindi wako uko katika maombi. Jambo la kwanza atafanya ni kushika anga yako ya maombi. Akishika anga yako ya maombi, ataingia akugonge. Na utagongwa, utagongeka, utaanguka chini. Usipojua hii ni vita, na siri ya vita ni kuomba, na lazima niombe, hata kama wataki niombe, lazima niombe, hata kama wataki niinuke, lazima niinuke, kwa sababu unahitaji kwenda levels. Ukitaka kukaa hiyo level ya kuchekelewa kwa wokovu, hiyo ndio level ya chini. Hiyo ndio tunapatanga tukiokoka. Ya kwanza inakuanga hiyo, unachekelewa.
Unapewa masiku. Ukipita hiyo, unaenda level ingine. Unaanza kupitia yenye iko juu. The more unapitia zenye ziko juu, the more Mungu anaendelea kukuinua. Upendo, usikubali upitie uinuliwe. Ninatangaza upitie zaidi, uinuliwe zaidi. Pitia zaidi, uinuliwe zaidi. Na usikubali kutokea nje ya vita. Usikubali kuondokea vita.
Yes.
Hey!
Hey.
Kama Daudi angeondokea Goliatho, ushuhuda wa wana wa Israeli ungetokea wapi? Alisimama na ujasiri na akaambia the Goliath, wanikujia kwangu ukiwa na mambo yote ya vita, silaha zote uko nazo, na hata umejihami vizuri vile uwezi ukaongeka, lakini mimi sina nguvu, ninakukujia na kitu moja tu, neno la Bwana. Nakukujia kwa neno la Bwana, naja kwako kwa neno la Bwana. Upendo, usiende kwa maadui na neno la Bwana, usiende kwa ndugu yako na ndeto ya Ngai. Hiyo ndio itakusevu peke yake. Ole wako kama una hiyo neno. Haleluya. Daudi alijua siri. Wewe Goliath, sina nguvu, lakini I have to prove myself faithful kwa yule Mungu alinichagua kuwa mfalme, kwa yule Mungu anaendanga na mimi nikilisha, ninapatana na nduva ninakatanisha, ninapatana na simba ninawaua. Huyo Mungu ninaamini ako na uwezo wako wewe Goliath. Mpendwa, nataka ukasirike na uinue imani yako na uone Mungu wako na njia ingine, na ukubali kuinuliwa. Naendelea kukutoa kwa upepe. Haleluya. Naendelea kukutoa kwa upepe. Enda kiwango kingine. Na sitakuambia kuna kiwango utakosa kupitia. Haleluya. Utapitia. Haujapitia, utaona community imekuinukia. Community imekuinukia. Umepitia aje na umeinukiwa hapo tu area. Haleluya. But the higher the troubles, the higher the levels.
Amen.
Mungu anatupenda wapendwa. Nataka kukuambia kwamba when you prove yourself to be faithful in times of trouble, God will promote you to other levels. Lazima atakuinua, kwa sababu hawa kutoka hapo hawakuwa watu wa kawaida tena, walipelekwa katika ufalme na wakaanza kutumika katika ufalme.
Amen.
Hawakuwa tu watu wa kawaida tena, wao ndio walikuwa kusema na wao ndio walikuwa wanawaonyesha njia za huyo Mungu wao. Haleluya.
Amen.
Si ukubali tu upitie, lakini ile jambo utafanya ukosee zaidi ni wakati utacompromise. Kucompromise ni kukubaliana na wao. Amen.
Amen.
Wakati utakubaliana na wao, usikie ati unawekwa kwa moto, uambie woi, tafadhali sitarudia tena, msikubali kuniweka kwa tundu la moto, hiyo tunundu itanimaliza, msiniweke huko. Lakini wakati you don't compromise, usimame na Mungu wako, huyo Mungu wako atakuokoa. Usicompromise na watu wa dunia, usicompromise na wenye dhambi, watakuangusha, wataanza wakikuchekelea.
Yes.
Hey, tusimame wapendwa, na najua Mungu atatuinua kiwango kingine.
Hey.
Simama na miguu yako.